Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile amesema vivuko vya Kigamboni vinapaswa kubinafsishwa ili kuongeza ufanisi ikiwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA wameshindwa kutimiza wajibu wao. Akitolea mfano wa kivuko kinachofanya shughuli za usafirishaji kutoka Kigamboni kwenda feri na feri kwenda Kigamboni, kivuko cha MV Kazi, amesema kivuko hicho kimekuwa katika matengenezo ya mara kwa mara na hadi sasa hakifanyi kazi, ingawa serikali iliahidi miezi 4 iliyopita kuwa ingekifanyia matengenezo na kukirejesha majini.
Mheshimiwa Naibu Spika, vivuko hivi vitakuja kuleta maafa. Mimi niombe kama TEMESA ameshindwa kazi, tuvibinafsishe, wapewe watu wenye uwezo waweze kuendesha vivuko hivi.
Ndugulile amesema hayo leo wakati akichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambapo amebainisha kuwa usimamizi wa vivuko umekuwa mbovu na kwamba TEMESA wameshindwa kuvisimamia kwa kuwa abiria huchukua zaidi ya dakika 45 kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine, jambo ambalo linaweza kuleta maafa.
Usimamizi wa vivuko kwa kweli ni mbovu sana. TEMESA wameshindwa majukumu yao. Na mimi niliombe bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wananchi wa Kigamboni pale ukiwahi sana kuvuka, ukifika pale ili uvuke ni dakika 45 mpaka lisaa moja. Na leo hii asubuhi nahodha wa MV Kigamboni amekunjwa na abiria ambao walikuwa na jazba, kwa sababu wamefika pale, ameiweka pantoni muda mrefu, wananchi wamekasirika, wamemfuata kule kule kwenye deki, wameanza kupigana.
Katika hatua nyingine, Ndugulile ameipongeza serikali kwa hatua walioichukua ya kupunguza tozo za kuvuka kwenye daraja la Kigamboni, lakini bado suala hilo linahitaji kuangaliwa tena, kwani hata tozo hizi mpya bado zinaongeza gharama katika maisha ya wananchi.
Nimpongeze waziri kidogo katika hili, amewafuta machozi wananchi wa Kigamboni. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hoja ya wananchi wa Kigamboni ni kufuta tozo la daraja. Daraja lile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiunganishi cha barabara. Ni sawa sana madaraja mengine. Inawezekana njia ambayo ilitumika pale ni ya PPP, hiyo tunalielewa. Lakini kuweka tozo pale inaongeza gharama sana kwa wananchi wa Kigamboni. Wananchi hao wa Kigamboni wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini na wanachangia kulipa madaraja mengine nchini. Iweje wananchi wa Kigamboni katika daraja linalowahusu wao walipe na Tanzania wengine wasichangie katika hili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe na waziri hapa ananisikia, tumeanza hili la mwanzo, bado tunahitaji tozo ya daraja la Kigamboni lifutwe na ili kuwe na uwiano na madaraja mengine. Na wananchi wa Kigamboni wanasema hawahitaji daraja la Tanzanite liwekewe tozo. Tukiweka tozo katika daraja la Tanzanite tunajenga presidency mbaya. Tutajenga precedent kwamba Kigongo Busisi ambayo linakamilika nalo tuweke tozo. Tutajenga presidency kwamba daraja la Mtoani nalo tuweke tozo, na tutarudi katika madaraja yote Tanzania tuweke tozo. Sisi tunasema kwamba madaraja ni viunganishi na serikali ibebe gharama ya madaraja yote nchini.
Itakumbukwa kuwa hivi karibuni serikali ilitangaza kupunguza tozo katika daraja la Kigamboni kwa karibu asilimia 50 ili kuweka unafuu wa maisha kwa wananchi wakazi wa Kigamboni. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.